الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، والعياذ بالله من عذاب النار. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatuafikisha kukutana ndani ya nyumba yake tukufu hii siku ya Ijumaa ya leo, ambayo inasemwa leo ni tarehe 13, lakini iliwahi kusemwa kwamba jana ndio ilikuwa tarehe 13, na hii ni kwa sababu ilitangazwa mapema jioni ya 17 kwamba mwezi umeandama kuamkia tarehe 18 mwezi wa 4. Halafu ilipofika tarehe 18 jioni ikatangazwa tena kwamba habari ile haikuwa sahihi, mwezi haukuandama, umeandama leo. Kwa hivyo wapo ambao wanashikilia leo ni tarehe 14 na wapo ambao wanashikilia leo ndio tarehe 13 Dhulqaada mwezi wa 11 kalenda ya Kiislamu, ambao ni sambamba na tarehe mosi mwezi wa 5, Mei mosi, tarehe 1 mwezi wa 5. Tunamshukuru Allah kutukusanya ndani ya nyumba yake tukiwa wazima wenye siha na afya njema. Tunamwomba atujalie kuwa wenye kuyasikia maneno tukayachagua mazuri na kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, ndani ya dakika chache sana ningeomba tujifunze kitu kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi yenye maneno matatu lakini yenye maana kubwa sana, lau kama tutaifanyia kazi hadithi hii. Hadithi hii inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almu'minu mir'atul mu'mini, almu'minu mir'atul mu'mini, mu'min ni kioo kwa Muislamu mwenzie. Kioo tunachokifahamu, kioo tunachokijua, kioo ambacho tunacho tunakitumia kila siku. Kwa hivyo tunafahamu nini kioo kinachofanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anataka tuchukue mafunzo kupitia kioo.
Anataka tujifunze mwenendo, tabia na akhlaki kutoka kwenye kioo, kioo hichi cha kujiangalia, kioo ambacho ukisimama mbele yake kinakuonesha. Hicho ndo ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anataka wewe kama mu'min ujifunze kupitia kitu hicho au kupitia ala hiyo, kwamba kioo kina sifa. Laiti wewe mu'min ukichukua sifa ile ya kioo, utaona maisha yako wewe na mu'min mwenzako yanapendeza, yanakuwa mazuri. Kioo kina sifa ambayo lau kama jamii itajipamba na sifa hiyo, maisha yao yatanyooka na kupendeza. Hichi ndo anachokikusudia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ameyazungumza haya katika maneno matatu tu: almu'minu mir'atul mu'mini. Basi maneno matatu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anajisifu, anasema na mimi nimepewa ufupisho au nimepewa maneno mafupi yenye maana pana. Na kweli kioo hichi ambacho tunakiona, ambacho lau mimi au wewe ungekipa sifa ya kioo, hali katika dunia au jamii tunayoishi isingekuwa hivi ilivyo. Ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anavyotaka kutuambia. Sifa ya kwanza ya kioo ni sifa ya ukweli. Sifa ya ukweli, yani kama angelikuwa au kama ingelikuwa kioo ni mwanadamu, basi kioo huwa kinasema vile vile jambo lilivyo, hakipindishi, hakipambi, hakipunguzi. Yani kioo kikiweka mbele yako kitakuonesha rangi yako ile ile ulionayo. Kioo kitakuonesha usafi wa uso wako vile ulivyokuwa msafi, au kitakuonesha uchafu wa uso wako vile ulivyokuwa mchafu. Hakiwezi kukuonesha uso msafi wakati wewe una uso kinyume chake. Hakiwezi kukuonesha rangi nyeupe ya uso wakati wewe ni mweusi au kinyume chake. Haiwezekani kwenye kioo. Kwa hivyo ukiweka kioo mbele yako, utakachokiona ni 100% ya vile vile ulichokiweka mbele yake kilivyo. Yaani ukisimama wewe au ukikichukua kioo ukakiweka mbele ya uso wako, utajiona vile vile ulivyo. Haujatana ndevu, kitakuonesha haujatana ndevu, tana. Haujanawa uso, tongotongo zipo, itakuonesha zipo, toa. Hicho ndo kioo kilivyo. Laiti mu'min ataishi maisha haya ya kioo na mu'min mwenzie, maamiliano yetu yatakuwa mazuri. Hautamwambia mtu isipokuwa kile ambacho ni kweli, hautamwelekeza mtu isipokuwa kile ambacho ni sahihi, hautomsifu mtu isipokuwa kwa yale ambayo yuko nayo. Hakutakuwa mambo ya kumkandia mtu sifa za uongo ambazo hana. Wewe utakuwa ni mkweli. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi tuliyoitanguliza anatuambia, alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli, kuweni wa kweli, kuweni wa kweli, semeni kweli na muipende kweli na muisimamie kweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika kuwa mkweli kunamfanya mtu kuwa mwema, kwa sababu ukweli unampeleka mtu kwenye wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema unampeleka mtu peponi. Wala yazalu almu'min, na hatoacha mu'min, au wala yazalu rajul, hatoacha mtu yasduku, kuwa mkweli katika maneno yake na matendo yake, hatoacha kuwa mkweli. Wayataharra sidqa, na akijilazimisha kusema ukweli, hatoacha sifa hiyo, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka atakwenda kuandikwa, kusajiliwa mbele ya Allah kwamba huyu ni mkweli, fulani ni mkweli.
Sifa ya kwanza ya kioo ni hiyo. Kwa hivyo kujifunza ni wewe ujiangalie unapoamiliana na watu, ni mkweli wewe? Wewe ni mkweli au kuna mambo yanakwenda kwa kuwa unadanganya? Acha, jipambe na sifa ya ukweli, kuwa kama kioo. Almu'minu mir'atul mu'mini, mu'min ni kioo kwa mu'min mwenzie. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema al-mu'min, al ya taarif, na neno mu'min tunamjua. Kwa hivyo ni mu'min ambaye ni mu'mini wa kweli, mwenye imani ya kweli, ambaye imani imekita na kukaa moyoni kwake. Huyu huwa ni kioo kwa mu'min mwenzie, kwa maana ya kwamba atakuwa ni mkweli mbele ya mu'min mwenzake katika kila kitu, katika kila kitu. Hii ni sifa ya kwanza ya kioo. Sifa ya pili ni an-nasiha, sifa ya nasaha. Kioo kinatoa nasaha kwako. Kwa hivyo na wewe mu'min wa kweli kuwa mtu mwenye kutoa nasaha kwa mu'min mwenzako. Tumekuja hapa Ijumaa, bila shaka tumekuja tumependeza. Umekaa kwenye kioo, ukashika labda kitana, ukatana nywele, ukatana ndevu, ukarekebisha nguo, kisha ndio ukatoka. Pale uliposimama kwenye kioo, lau kama umegundua usoni au kwenye nguo kuna kitu kisichokufaa, kioo kinakuonesha. Nasaha ya kioo ni kukuonesha ile kasoro iliyopo mwilini au kwenye vazi, kisha ukaitoa, yani ukakubali nasaha ili usije kupata kasoro, aibu njiani. Muumini anatakiwa kuwa hivi. Kwa vile kioo kikikugundua na kasoro hakikufichi ili uje kuaibika. Muumini unapogundua kasoro kwa muumini mwenzako, hautakiwi kuinyamazia na kumwacha mwenzako aaibike. Hili ni moja. Pili, ukishasimama kwenye kioo ukaigundua kasoro, unatakiwa uitoe ili wewe mwenyewe usije kuaibika. Maana yake ni kwamba wewe kama mu'min unapoelekezwa na mu'min mwenzako kasoro ambayo unayo, unatakiwa kuipokea na kujirekebisha na si kubisha ukaja kudhalilika na kuaibika. Haya mambo mawili ni lazima yaendane katika nasaha. Matatizo tulionayo ni kwamba tukileta muamala kama wa kioo, tunakuwa watu wabishi kukubali nasaha. Yaani ni hivi, unakaa mathalan, unakula, Mwenyezi Mungu amekuruzuku ndevu kama hivi, unakula, bahati nzuri au mbaya, kuna kitu katika chakula kilichodondokea kwenye ndevu. Mwenzako anakuelekeza, ndo nasaha. Maanake nasaha ni kumuonesha mwenzako kasoro yake ili ajirekebishe. Hii ndo maana ya nasaha, kumuonesha kasoro yake ili ajirekebishe. Kwa hivyo unakaa kwenye kioo, kioo kinakuonesha kwamba kwenye ndevu kuna punje ya wali ilokaa hapo, kuna punje ya wali ilokaa kwenye ndevu. Wewe unabisha, unabishana na kioo, hautaki kutoa punje hiyo. Ukitoka barabarani na utu uzima wako, watu wataona mbona ana tabia za kitoto hivi, ndio anatembeaje sasa na vyakula kwenye ndevu, au huyu mbona mchafu hivi? Ina maana hakuwa na kioo hata nyumbani kabla ya kutoka, au hana hata mke au mume amkosoe kwamba hapa pamekaa vibaya. Utakuja kutukanwa kwa kule kukushubaza au kung'ang'ania kasoro kutokuitoa wakati imeshaonekana. Hii ndo sehemu ya nasaha ilivyokuwa mbaya pindi unapopewa ukakataa kuzipokea. Kioo kikuoneshe kasoro kwamba ulipokenga kamasi kuna ambayo ilikwenda upande, iko upande wa ndevu za juu, mustache au sharubu hizi.
Kuna ambayo imebaki, chukua tishu futa. Hautaki kufuta, hautaki kufuta kwa sababu wewe ni mbishi, unabishana na nini? Na kioo. Achana na mimi, ndo tulivyo tukinasihiwa, achana na mimi. Kwa hivyo wewe unabishana na kioo kwamba achana na mimi, utachekwa nje, utachekwa nje ikiwa utakuja kutoka na ule uchafu. Kwa hivyo ikiwa mu'min ni kioo kwa mu'min mwenzie, wakati ndugu yako Muislamu kwa nia na moyo safi anapokukosoa au anapokurekebisha kasoro yako, ukifupaza au ukishubaza shingo lako lika ng'ang'ania pale kwenye kasoro ile, utakuja kukutana na ambayo hautoyafurahia. Watu katika upande huu wanaingia katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mlango huu amezungumza mambo mengi sana. Ana hadithi amewaambia watu, wallahi mtaamrishana mema na mtakatazana mabaya, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhaunna 'anil munkar. Lamul qasam wa nun ta'kid imekuja mwisho. Wallahi mtaamrishana mema na wallahi mtakatazana mabaya, au itatokea Allah atakuteremshieni adhabu, fayad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Au yani kwa maana kwamba au mkiacha huko kuamrishana mema na kukatazana mabaya, Mwenyezi Mungu atakuadhibuni. Itafikia zama watu wema katika nyinyi wataomba dua na zisikubaliwe. Yaani ni watu wema ambao walikuwa na nafasi ya kuomba dua zikakubaliwa, kwa kule kutokuamrishana, kutokunasihiana, kutokukatazana mienendo, kutokukosoana, itafikia Allah atawaadhibu kwa kuomba dua zisikubaliwe. Mtu anaweza akasema, kama ni hivyo wacha waadhibiwe hao wanaojifanya wema. Lakini katika suala hili la kuachiana bila kurekebishana na kunasihiana, si wema tu wanaokwenda. Allah anasema ndani ya Qur'ani, anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa waliokufuru, min bani Israila, katika wana wa Israeli wamelaaniwa, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa Daudi na Isa mwana wa Maryam wamelaaniwa hawa. Dhalika bima asau, laana hiyo imewafika kutokana na yale maasi walikuwa wakiasi, wakanu ya'tadun, na wakawa wakichupa mipaka. Maasi gani walikuwa wakiasi na kuchupa mipaka? Allah anasema kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa wakionana baadhi, wanawaona baadhi wakifanya munkar, wakifanya maovu, hawakatazani, yani hawapeani nasaha ya kwamba ndugu yangu hichi sicho, njia hii sio. Hawakuwa na sifa hii ya mu'min kuwa ni kioo kwa mu'mini mwenzake. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun, ni ubaya ulioje wa matendo haya waliokuwa wakiyatenda. Kumbe kukaa ukamwona mwenzako anafanya jambo baya, usimnasihi, labda unaogopa utaambiwa we Mswahili, sasa ushaanza kuingilia maisha ya watu, tolee Uswahili. Unaogopa kuitwa Mswahili, hauogopi adhabu ya Allah kwa kukalia kimya maasi. Unaogopa kuitwa mjuaji, ushajiona mwema sasa, na wewe ushakuwa ndio Muislamu, dini ishakuwa ni yako. Unaogopa kuambiwa hivi, hauiogopi adhabu ya Allah. Allah anasema kuna watu wanaodai imani, wa minan nasi man yakulu amanna billah, wapo katika watu wanaodai sisi tunamwamini Allah, wanajidai ni waumini Waislamu wa kweli. Fa idha udhiya fillahi, inapomfika maudhi sasa kwa yule Allah ambaye yeye amedai kwamba ni mu'min, jaala fitnatan nasi kaadhabillah, anajalia mitihani na fitna za watu kama vile ndio adhabu ya Allah. Yani manake nini? Mtu unadai Uislamu, unadai we ni mu'min kwa Allah, mitihani inapokufika sasa umtetee yule Allah ambaye we unamwamini, unaogopa mitihani, unaona ni bora ukaadhibiwa. Wewe unadhania adhabu ya Allah ni ndogo? Yani wewe ni mu'min, Unaogopa kumnasihi mtu kwa sababu atakuchukia. Unaogopa kuchukiwa na mtu badala ya kuogopa kwenda kuadhibiwa na Allah kwa kutokumnasihi. Kuwa mwenye kutoa nasaha, kuwa kioo kwa mu'min mwenzako, na wewe unayenasihiwa pokea nasaha kana kwamba umejiangalia kwenye kioo, kwa sababu ukijiangalia kwenye kioo ukaiona kasoro na usikubali kasoro ile, utadhalilika. Hii ni sifa ya pili ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, almu'minu mir'atul mu'mini, mu'min ni kioo kwa Muislamu mwenzie. Sifa hii ya pili ni sifa ya kioo, kutoa nasaha. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo kwa Muislamu mwenzie. Muumini wa kweli mwenye imani iliyokaa vizuri na kukita moyoni ni kioo kwa Muislamu mwenzie. Kioo, ndugu zangu, kama ambavyo tunakijua tunacho, ni maisha tunaishi. Sidhani kuna mtu anayemaliza masaa 24 hajajiangalia kwenye kioo, sidhani. Bali wengine maisha tunayoishi yanatulazimisha kuwa kwenye kioo kila siku. Unaingia saluni labda, au unatembea pahala, siku hizi mpaka nyumba zinawekwa vioo. Unaendesha gari ni kioo, unaona na unajiona. Nyinyi kwa ujuzi mlionao na uzoefu wa kuvitumia vioo, nina uhakika hakuna siku ilotokea ukasimama kwenye kioo muda mrefu mpaka kioo kikakapcha picha yako. Akija mtu mwingine pale uliposimama anakuona wewe na anajiona yeye. Yaani kama ukuta huu unaotugawa na wanawake ungekuwa ni kioo, usimame hapa, ukitoka bado kivuli chako sisi tukikute pale. Ati mimi kwa kuwa nimekuja kusimama baada yako nione wewe ulivyokuwa wakati unakuja kujiangalia. Kioo hakiko hivyo. Yaani kioo hata ukitumie kutwa nzima, mimi nikikichukua sitokuona wewe uliyekitumia kutwa nzima, muda ule ule nitajiona mimi, kwa sababu picha yako wewe itakuwa imetoweka. Ndo kioo kilivyo, kikikuonesha ukajiona, ukikitoa tu picha yako inapotea, inabaki kuwa ni siri ya wewe uliyesimama na kioo chenyewe inakuwa imepotea. Akija kukishika mtu mwingine anajiona yeye. Hii ni sifa ya kioo ambayo waumini tunatakiwa kuwa nayo, na bahati mbaya hatuna. Sifa ya siri baada ya kugundua kasoro au dosari kwa muumini mwenzako. Sifa ya kuweka siri baada ya kugundua kasoro au dosari ya Muislamu mwenzako. Kioo hakiwezi kukuonesha kwamba fulani aliyesimama hapa uso wake ulikuwa umekaa na kamasi hapa upande wa kushoto. Kioo hakikuoneshi. Ukikishika kitakuonesha wewe, na hii ndo maana yake, wewe unazo kasoro zako kuliko yule aliyekuja kuangalia hapa. Shughulikia za kwako. Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, man satara mu'minan satarahu Allahu yawma alqiyama, Muislamu atakayemstiri Muislamu mwenzake au mu'min atakayemstiri mu'min mwenzie, Allah atamstiri na yeye siku ya Kiyama, ile siku ambayo yauma tubla as-sarair, siku ambayo siri zote za watu zitafichuka.
Allah atakustiri kwa kuwa wewe kuna kitu ulikigundua, wewe ni kioo. Kuna kitu ulikigundua kwa mu'min, ukabaki baina ya wewe na yeye, ukamstiri, ukamhifadhi. Bahati mbaya sana hatuwi kama vioo sisi, tukishagundua kasoro, hiyo ndio stori ya kijiweni. Ulimwengu wa sasa, kwa kuwa mawasiliano ni rahisi na simu zinaruka sasa, ndo tunakaa nusu saa nzima, saa nzima kumzungumzia mtu kwa zile kasoro na mapungufu yake. Sasa tumekwenda mbali, hata ile mitihani ambayo Allah amemtahini nayo mtu ni vichekesho kwetu. Tunawacheka watu mpaka kwenye maradhi fulani, amepata maradhi, amepooza, tunacheka. Ni kicheko, unaweza ukamwona midomo imepinda sasa hivi, ni magonjwa hayo. Kupooza ni maradhi. Usimcheke mtu kwa maradhi, kwa sababu Allah anaweza akamponya akakupa we mtihani huo. Ni kauli ipo. Tumekuwa watu tukishagundua kasoro za watu ndio gumzo sasa. Atashika adabu, amefukuzwa kazi, kibarua kimeota nyasi, sasa hivi ndo ataujua mji, bwana atalijua jiji. Mtu yoyote anaweza akawa kazini na ghafla akatoka kazini, iwe kwa maradhi au kwa kufukuzwa. Mu'min wa kweli, unapogundua tatizo kwa mwenzako, litatue baina yako wewe na yeye, kisha kaa kimya, kuwa kama kioo. Almu'min mir'atul mu'min. Nasaha hizi Mtume amezifupiza, lakini ukikaa ukaziangalia unaona huu ndo ukweli na uhalisia ambao mu'min anatakiwa kuwa kwa Muislamu mwenzake. Mu'min kuwa kioo kwa Muislamu mwenzako. Kasoro za mwenzako zibakie mfukoni kwako kama siri. Kama ambavyo pesa yako haionekani hata najua, basi hata siri za mwenzako zisisikike na kujulikana kupitia wewe. Mstiri mu'min mwenzako na Allah atakustiri katika siku ambayo kutaka sitra au kutaka stara itakuwa ni kitu ambacho ni cha lazima. Watu watataka wastirike, lakini jiulize, ukitaka kustirika siku hiyo, wangapi uliwastiri wewe? Sio wewe ndo ambaye una yani hot zile breaking news unazo, sio? Jitahidi ufiche siri za waumini na Allah atakufichia zile ambazo ni siri kwako. Almu'minu mir'atul mu'min. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulik wa alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin wa naqis a'da'aka a'da'a ad-din wa ahlik al-kufra wal mubtada'ata wal mushrikin. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata aynin wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salat.